Tunapaswa kubeba majukumu ya kuweza kukiimarisha chama hiki. Watanzania wana imani kubwa sana na Chadema. Leo tunazungumza nchi inalia tozo kila mahali. Leo tunazungumza maisha ya Tanzania yamekuwa magumu. Leo tunazungumza maisha ya Tanzania hayana uhakika wa kuwa na mlo wa siku moja, kwa sababu tumeamini, kwa sababu ya utawala uliokuwepo wa Magufuli na watu wake kwa miaka 6, kwamba upinzani unachelewesha maendeleo, kuanzia wenye viti wa vijiji, madiwani, wabunge na rais, wakasema wataleta maendeleo. Nchi imechoka kinoma, umasikini umekithiri katika taifa, ujinga umekithiri katika taifa, maradhi yanaua Tanzania katika taifa, na leo tozo inakwenda kuwa ni hatari katika taifa letu. Kama ni maisha magumu kwa sababu diwani wa Chadema, mbunge wa Chadema anachelewesha maendeleo, leo ndio bunge lile linalopitisha kila kitu, ni watu wanalala wanaamka, ni kupiga makofi. Watanzania tusimame, 2024 2025 lazima kieleweke usiku mchana ama usiku. Tusimame na tuhesabiwe. Tunahitaji mabadiliko. Tumeshika ajenda ya katiba mpya. Sisi tunapaswa kuwa mabalozi wakati wote. Sisi tunapaswa kuendelea hata kama tunapitia maumivu magumu, lakini viongozi wenu sisi katika ngazi ya taifa, katika kadhia ya miaka hii 6 7, ikafika mahala hata kipindi cha Magufuli, kwa sababu tunaipenda nchi hii. Sio kweli kwamba Chadema sisi ni waoga, sio kweli kwamba sisi Chadema hatuwezi machafuko, sio kweli kwamba sisi Chadema hatuwezi kuanzisha vita kwa sababu ya maumivu tunayopitia juu ya CCM, lakini kwa sababu tunaipenda Tanzania na kwa sababu tunafahamu kuna watu wanataka kutupeleka huko, tumekataa. Leo katika awamu hii ya Rais Samia tunafanya majadiliano na maridhiano. Nataka viongozi wa Chadema tupeni imani kama viongozi wenu katika ngazi ya taifa. Majadiliano haya yatakwenda kuzaa matunda mazuri na soon tutakwenda kuamsha nchi. Nendeni mkafanye shughuli za chama. Kuna watu wanabeza maridhiano, kuna watu hawajui umuhimu wa maridhiano, lakini leo tuna wanachama wangapi waliokuwa magereza kwa miaka 6 wameachiwa? Ni wangapi? Songwe mpo wangapi? Mbeya wako wangapi? Kesi nyingi zimeshafutwa na watu wetu wameachiwa. Sio wameachiwa kwa hisani, bali walikamatwa na kupewa kesi za mchongo. Ndio maana na wao wameona sasa, baada ya Chadema kukubaliana na CCM kufanya mazungumzo ambao bado yanaendelea, mikutano ya hadhara ilizuiliwa, wakati wowote tunakwenda kukiamsha. Wallahi sijui kama 2024 watafika wa jamaa, maana watakuwa wamechoka sana.